Si ati ubikira wako umevunjika juzi. Hiyo mimi nakataa. Akataa.
Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akanilala mpaka akamaliza. Wa pili akalivua tena nguo, akanilala mpaka nikamaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu.
Si ati mimi namchukia Bruce, mimi nampenda tena nampenda sana Bruce. Lakini azungumze uhaki. Haku yani si ati ubikira wako umevunjika juzi. Hiyo mimi nakataa. Akataa.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea ambao unafanyika nchini Kenya na sehemu zingine zote. Kama wewe ni mtu wa kwanza hapa tu jaribu kuweza kusubscribe kwenye channel yetu ya Van TV Media na uweze kutufollow kwenye mitandao mingine yote ambayo inajulikana kama Van TV Media guys. Tunafuatilia hii story ambayo ina trend sana pale mtandaoni, story ambayo imefanyika hapa mjini Mombasa inayojulikana kama Bruce Sodomy Act, na tumeweza kumuona pale Amal, kama unavyokumbuka Amal Sonko 001 ni mwanadada ambaye tu ameweza kuonekana akiwa ni rafiki ya huyu Bruce Chawa 001. But huyu mwanadada ameweza kutoa stories, yani ameweza kufichua kitu ambacho kimeweza kuacha wengi vinywa wazi kuhusu Bruce Chawa 001 ambaye ni rafikie. Wengi wamejua kuwa walikuwa wanamjua kuwa ni marafiki wa chanda na pete kama inavyosemekana na wengi. Hili jambo limeweza kusemekana na huyu Amal Sonko 001 limeweza kushtua wengi sana. Na cha tusikize na muweze kutuelezea, je, unapomchagua rafiki ni nini ambacho unatafuta kwa rafiki, ama nini ambacho unaweza kuangalia ili mtu aweze kuwa rafiki yako. Ameweza kutoa maneno ambayo yametushangaza sana. Ameweza kutolea siri ambazo tumeweza baki na vinywa wazi, na nini ndo maneno ambayo ameweza kutoa kumuhusu huyu Bruce Chawa 001. Kama unavyokumbuka aliweza kulawitiwa na inavyosemekana ni wafanyikazi ama wandani wa gavana wa hapa Mombasa Abdul Swamad.
Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Na wajibu nyinyi ambao mnaozungumza, Amal mbona umemruka Bruce? Amal mbona wewe hutaki kuongea kuhusu Bruce? Leo nina maneno nitakansafishe hii roho yangu, wape sababu kama tatu za mimi kusema kama Bruce yataka mimi nimsimamie azungumze ukweli. Watu hapa ambao wamjui Bruce leo nataka mjue Bruce ni LGBTQ. Mimi mwenyewe kwa kushuhudia, kwa kupigana na mashemegi nikachoka. Nishapigana sana pale secret sana. Hata wale ma LGBTQ wako kule, they can confirm this. Bruce mimi binafsi ameshanitumia picha. Hapo ndo naweza kumuona Bruce akanitumia picha zake za kifua wazi sijui za nini. Akanambia Amal, ukipata majibaba masponsor nipatie. Wallahi mimi nitashika msaafu. Mimi nazungumza ukweli. Kama ni justice, Bruce aanze kwanza kushtakiwa kwa kutopatia mkuu wake justice. Yeye kwanza binafsi. Mkizungumza rectum, rectum ilianza kitambo kutoka. Isitoshe, Bruce Nairobi, video ya Nairobi, kuna jamaa mamuona swali akituma, si mrongo. Mimi nilichukua basi nzima kupeleka Nairobi wakati wa siasa ya Sonko. Mpaka na Hemedi. Hemedi ni boyfriend wake Bruce. Kivulana kidogo vicheupe. Mara nyingi sana. Hata huyo Hemedi na Bruce walitaka kupigwa na shoga wa mwingine wa Hemedi. Secret kule nkaenda kaamua vita. Sizungumzi urongo. Tulipoenda Nairobi mimi nikawa kuna shida iko Mombasa. Nikaacha timu Nairobi, mimi nikarudi Mombasa. Nikaacha timu kwa kambi ya Sonko.
Bruce alifumaniwa na Hemedi mpaka akamtandika Hemedi sana, kisa na maana Hemedi anchoka kulala kumlala Hemedi ataka mtoto wa Kinairobi. Walipofumaniwa sinjo kibano akatandikwa, akapigwa mtu kiasi cha mpaka simu zikachukuliwa. Bruce akasababisha wenzake warudishwe Mombasa. Bruce akaletwa Mombasa, na akija Mombasa stage ya kwanza alikanyaga kwangu. Dadangu nimepigwa bibi, nimeumia mimi. Angalia, nilimuguza Bruce mimi. Alipopona ndo anarudi kwao. Kwa hivyo mkisema justice for Bruce, kwanza nataka kisimama mbele. Hai, walai mimi nikitwa na jaji huko kizimbani, haki ya Mungu mimi sina kaba, nitasema. Ndio nasema kuna yale majibu mengine nataka myaseme, mwache propaganda. Si ati mimi namchukia Bruce, mimi nampenda tena nampenda sana Bruce, lakini azungumze uhaki. Haku yani si ati ubikira wako umevunjika juzi. Hiyo mimi nakataa. Akataa. Kwa sababu ni vitu maanake alipotoka Nairobi nikaja kumponya, tulikwenda mimi naye tuka revenge, tukaenda mpaka kwa mamake Hemedi pale Beyond Scope kwa nyuma. Mamake Hemedi can confirm this. Tukaenda na vifua na natetea ndugu yangu mwenyewe bwanake ankutukuliwa na mwanamume wa Nairobi, mwanamke wa Nairobi. Haki ya Mungu mpaka leo sisi nafikiri Hemedi alimchukulia Bruce OB. Hemedi alifanya aame maana ya Bruce kumsumbua. Tukawapata pale Naivas, mtu na bibi yake. Hemedi mwenyewe ameamua sasa safari hii yuakula kwa mwanamke. Hemedi Bruce alimtandika Hemedi za kichina china, pa pa pa. Pu teke. Na kati bibi Hemedi ana mimba. Kidogo tuende polisi. Kwa hivyo mkizungumza justice for Bruce, muzungumze na haya. Maana toka kitambo yuko wazi. Afanyie kwanza justice for Mkunduthe, ndio arudi sasa tumfanyie justice for kukua forced. Hii yake ni amekuwa forced. Kwa hivyo hakuwa na ile utamu, hakuwa na ile raha, yani mautamu hakuwa nayo. Mimi nazungumza ukweli. Mtanichukia nchukieni, mtanibeba mnibebeni, mtanifurahikia nifurahikieni, mkiniposti pia safi, mwanitrendisha. Sina chuki na Bruce, lakini akitaka mimi nikitaka, akitaka asimame na mimi, twende direct, nitasimama na yeye akisema ukweli. Alafu na lile jina la kubana, kuna jina la kubana hapo my dear. Msikose kazi mkanita mimi kotini huko, kitawaramba ati muniite mimi kama shahidi huko. Ewe dona jaji atafunga ataka ear headphone